Na sisi wengine ni wageni. Tumenunua viwanja hapa bila kujua kama tutaingiliwa na maji au vipi, kwa sababu kiwanja unavyonunua ukiwa mgeni hauwezi ukajua, mwenyeji ndo anayejua kama hichi kiwanja kina maji au hakina maji. Kwa hiyo sisi tumenunua hapa bila kujua na watu wamesaini, tumeingia pale tumejenga, lakini madhara yake ndio haya, vitu vyetu vimeharibika.
Na ripoti kutoka kata ya Katindiuka, halmashauri ya mji wa Ifakara, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro, ambapo mvua zinazoendelea kunyesha zimeendelea kuleta athari maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo katika kata hii, ambapo katika kata hii inaripotiwa kuwa watu wawili wamefariki baada ya kudondoka kwenye mtumbwi wakati wakivuka kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Ayo TV na millardayo.com tumefika hapa kuzungumza na baadhi ya viongozi pamoja na wananchi, ambapo wanaeleza namna hali halisi ilivyokuwa. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Jana baada ya kukaa watu huko kwenye makambi, walivyokuta maji yamejaa, ina maana kwamba wakachukua mtumbwi ili kurudi nchi kavu. Lakini kwa bahati mbaya walipofika katikati pale wakakuta kwamba maji yamewazidi na ule mtumbwi ukageuka. Kwa hiyo walikuwa watatu, mwanaume mmoja ambaye ndio dereva wa mtumbwi, wanawake alikuwa Sumai Karupi na Latifa. Lakini mmoja ni mkazi wa hapa Katindiuka, lakini mwingine ni mkazi wa Lumemo. Na mtoto yule dereva amekuwa amemchukua. Kwa hiyo wamepona wawili, mtoto na yule dereva wa mtumbwi. Lakini hao wawili wamefariki, na sasa hivi kuna mitumbwi mitatu imeenda kuangalia maiti, mpaka sasa hivi hatujaipata.
Mpaka sasa miili yote haijapatikana.
Bado haijapatikana, ila kuna mitumbwi mitatu na watu wako pale wanaangalia, wanategemea kwamba muda ule waliozama, kwa sababu chini kuna matope na matete matete, kwa hiyo wataibuka ndipo watachukua maiti.
Mjomba wangu alipata ajali jana saa 8 mchana alipokuwa anahama kutoka ng'ambo ya Ulanga kuhamia ng'ambo ya Kilombero. Fika njiani upepo ukawapiga, tumbo ukapinduka, wakapotelea kwenye maji. Walikufa wawili, walinusurika watano, akiwemo na mtoto mmoja alinusurika. Kwa wawili wamepotea mpaka hivi sasa hawajapatikanika.
Hali hii sio nzuri na ni hatari kwa maisha yenu wenyewe wenyewe. Ni kweli ni eneo ambalo mnajipatia fedha, mnajipatia maisha, lakini sio salama. Niwaombe sana, sisi hatuwezi kuwalazimisha, lakini mjue maji yanafuata mkondo wake. Maji yamerudi kwenye njia yake, na nimeambiwa ni baada ya miaka zaidi ya miaka 6-7 hali hii ilikuwa haijatokea. Sasa niwaombe kupisha maji haya kwanza kwa muda. Mvua hizi zitanyesha mpaka mwezi wa 5. Niwaombe sana, pisheni kwa muda huo, ili hali ikitulia mtarudi kwenye biashara zenu kama kawaida na maisha yenu yataendelea. Ninyi wenyewe mnaona tumesimama kwenye maji hapa, na hapa ni makazi yenu kabisa. Sasa mnaishije kwenye nyumba ambazo zimejaa maji? Kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, kama una ndugu ambaye yuko katika eneo ambalo liko vizuri kidogo, naomba uhamie kule ili kuepusha madhara ambayo unaweza ukayapata baadaye. Hali ya hewa sio nzuri, mvua zinanyesha. Ninyi ni mashahidi, wenzetu wamepoteza maisha hapa, na tutapita msibani pale kuona nini kinaendelea. Lakini niwaambie, hali ya mvua bado inaendelea, mvua inaendelea kunyesha. Niwaombe sana, pisheni watoto kama hawa wadogo, msiwaache wakakaa peke yao katika mazingira haya. Unaweza kuona kama maji ni machache, lakini kwa watoto ni makubwa. Kwa hiyo ninaomba sana watunzeni watoto wetu ili waweze kuepukana na madhara ya mvua hii. Katika maeneo mengine tumeshuhudia mamba wamehama kutoka mtoni wanaingia kwenye maji haya mafupi. Ni kwa sababu maji haya mafupi hayana nguvu sana ya kuwasumbua. Kwa hiyo kwa tahadhari kubwa, watoto wasikae peke yao, kwa sababu kwenye haya maji mafupi mnayoona kama hayana madhara, mamba anaweza kuwa mle akamchukua mtoto au mtu mzima pia akaumwa na mamba. Ni washauri sana kuepuka kukaa kwenye maji. Unapopita kwenye maji weka tahadhari, na unapochukua vitu vyako hata kama ni ndani ambapo unaona kuna maji, usiwe peke yako, kwa sababu huwezi kujua mamba anaingia saa ngapi. Anaweza kuingia pale, wewe unaenda kuchukua vitu akikusubiri watu, kumbe wewe umekutana na mamba huko na mambo yameharibika. Niwaombe sana kuepuka kukaa kwenye maji, na zaidi sana ndugu zangu viongozi, niwaombe watu hawa tuwatoe kwenye mazingira haya. Nimeambiwa kuna mtu ambaye anataka mpaka nguruwe wake waondoke ndio na yeye aondoke kwenye nyumba ambayo imezingirwa na maji.
Ninaomba kiongozi wetu askari na ndugu zetu mgambo, mtu huyu wamtoe kwa nguvu, atoke, wampe mahali pa kukaa, baadaye ndio atatafuta hao nguruwe wake akishakuwa salama.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kilombero Dastan Kyobya akazungumzia hali halisi ilivyo kwa sasa katika kata ya Masagati ya halmashauri ya Mlimba baada ya kuripotiwa kuwepo kwa changamoto ya mafuriko.
Lakini pili, tunapata changamoto ya maji katika kata ya Utengule na Masagati. Ukitoka Mlimba kwenda Masagati ni kilomita 70, ukitoka Mlimba kwenda Utengule ni kilomita 20. Kijiji cha Mpanga pale pamejaa maji, hakuna mawasiliano kati ya Utengule na Mlimba, lakini kijiji cha Taweta kwenye kata Masagati kimepata maji mengi. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa kutoa msaada wa haraka, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ametoa vyombo mbalimbali kuja kusaidia katika maokozi ya maeneo yetu. Lakini niombe waandishi wa habari tuendelee kutoa elimu kwa wananchi kuhusu madhara ya mvua na mafuriko katika maeneo yetu. Asanteni sana.
Kwa kifupi, hali ya kata ya Masagati imeonekana kuwa ndio changamoto kubwa. Usalama wa wananchi ukoje mpaka sasa? Kuna madhara yoyote yaliyojitokeza?
Mpaka sasa Masagati hali ya wananchi ni nzuri kwa sababu tumepeleka msaada wa chakula, lakini wananchi wengine wamezidi kujitolea, niendelee kuwashukuru sana, lakini hakuna madhara makubwa kwa wananchi. Tulipata kifo cha mtu mmoja ambaye alipata madhara kwenye maji, ambapo nadhani jeshi la polisi atolea taarifa yake toka juzi. Lakini zaidi ya hapo bado wananchi wanaendelea na maisha wakati wanachukua tahadhari za maji yanayotokea katika eneo la Masagati, hasa kwenye kijiji cha Taweta na vitongoji vyake.